Well, wengi wetu tumekuwa tukienda saluni kunyoa nywele zetu na mara nyingi utasikia mtu akisema hebu nipake spirit. Kwanza wao wanasemaga nipake spiriti. Yes, unajua spirit ina umuhimu gani? Au inaharibu nini kwenye hali nzima ya kiafya? Mimi leo nitakujuza kwa sababu gani ukienda saluni either unatakiwa upakwe spirit au usipakwe spirit. Lakini bila kusahau, bana da, nilikwambia tuna perfume na body spray. Kuna watu tunasikia kwamba eti kwamba kupaka perfume ni mpaka waende sehemu fulani fulani, ila kuna dawa ya watu wanadai kwamba eti body spray ni ya kupulizia kwenye nyumba. Anyways, we are taking a short break. Tukirudi, it's all going down.
Yes, Lilian, kama unavyojua weekend mimi nilipata bahati ya kwenda kupiga story na watu kuuliza unajua tofauti iliyopo kati ya body spray, perfume na body splash, na haya ndiyo majibu yao.
Nachojua kwamba perfume inakuwa ina manukato makali sana kuliko body spray. Yeah.
Body spray inatumiwa wapi na perfume inatumiwa wapi?
Nachojua kwamba body spray inatumiwa kwenye mwili na perfume kwenye nguo. Yeah.
Sehemu gani za mwili ambazo ndio unatakiwa unapulizia body spray?
Mi nahisi ni sehemu tu za juu, sehemu ambazo zipo ambazo zina tuseme kwamba sehemu tu ambazo zinakuwa zile sehemu ambazo zimejificha sana.
Najipulizia kwenye nguo na kwenye nguo sana, ila ndani ya mwili najipulizia body spray. Yeah.
Na unajua sehemu sahihi ya kujipulizia body spray ni wapi na wapi?
Yeah.
Wapi na wapi?
Ni kifuani. Kifuani sana nimepulizia, kifuani, mwilini yani kote.
Pote pale. Lakini kitaalam kuna sehemu 4 au 5 za kujipulizia body spray ambazo ni zipi na zipi?
Kuna kwenye makwapa, kuna kifuani, mikononi, kwenye mikono na shingoni.
Yaani perfume ni marashi na body spray, yani niseme kama vile vile ipo kwenye marashi. Kwa hiyo ndio hivyo kwa mimi ninavyojua.
Lakini umetafsiria Kiswahili, yani vinatumikaje hivi vitu viwili?
Hivyo perfume yani hutumika kujipulizia kwenye nguo hivi, lakini body spray hutumika kwenye labda ndani umepasafisha, unapulizia, kwa hiyo panakuwa panavutia, pananukia, panapendeza.
Huyo dada hapo anakuambia kabisa kwamba body spray bwana ni ya kupulizia ukimaliza kufanya usafi ndani. Yaani ukishamaliza kufanya usafi unaipulizia, na perfume kwa ajili ya kujipulizia kwenye nguo. Naona kama vile baadhi ya watu wanakuwa hawajui utofauti uliopo, japo kihali ya kawaida au watu ambao wako kwenye mitindo wanakuwa wanavifahamu hivi vitu kwamba perfume inatumika hapa, body splash inatumika hapa au body spray inatumika hapa, lakini kumbe kuna watu nyuma ambao hawafahamu hivi vitu na sisi tunavichukulia vya kawaida, na ndio sababu ambayo imetufanya sisi Team Storm kwenda kupiga nao story mbili tatu na kuweza kujua ni kweli. Sasa hapa tumepata bahati ya kukutana na Luthi. Huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa katika game ya film industry hapa nchini kwetu Tanzania, na mimi nikapata bahati ya kumuuliza, vipi ndugu yangu, unajua utofauti uliopo kati ya perfume na body splash au body spray?
Acha bwana maswali yako. Siko tayari.
Uko tayari kujibu? Kwenye kipindi kilichopita tulipata bahati ya kupiga story na Nedi pamoja na Country Boy, tukawauliza kwa sababu wao ni moja kati ya wasanii wa kiume ambao wanavaa hereni masikio yote mawili. Ukiachana na hapo pia wameonekana wakiwa wamevaa lens, na tukawauliza vipi, kwani mnaionaje? Wao wakasema kinyamwezi na nini na hivi. Huenda wakawa wanasapotiana na Gigy Money kwa sababu Gigy Money anasema yeye mwanaume kuvaa lens kwake anaona ni unyama, ni unyamwezi, kwa sababu kuweka lens ni hatua nzito, alafu nani inahitaji mtu awe jasiri sana kuweka, kwa sababu waga macho sometimes yanauma, na alishawahi kumwambia Moje, vipi unaonaje kuweka lens ilitokea kinyamwezi? Msikilize hapa Gigy akituelezea zaidi.
Sijui mwanaume anavaa kikuku lenzi, sijui mnyamwezi, mimi nakubali.
Siku moja akija na lens.
Fresh tena naenda nikamweka mwenyewe. Mpaka leo ni muda baby huwezi kuweka hizi lenzi. Kinyama eh. Unajua lenzi hizi ni maumivu. Yaani kama mwanaume anaweka lenzi strong sana. Sababu kwenye kuweka kuchezea jicho sio mchezo, kwao ni mnyamwezi. Utamwona mnyama mkali basi.
Sasa unajua bwana, kila mtu anakuwaga na mitazamo yake kwenye vitu tofauti tofauti. Ukiachana na ule baba ambaye kwenye show aliwaka sana kwamba mtoto wa kiume unaikaje, unavaaje lens, unavaaje vikuku na kutoa tafsiri yake yeye akimwona mtoto wa kiume kafanya hivyo. Lakini pia Ziza nikamuuliza inakuwaje ndugu yangu kwamba pale inatokea jamaa au mume wako sasa angekufuata amevaa hereni, amevaa lens na vikuku, alafu anakuambia bwana Ziza, mimi nimekuelewa, nataka tufanye maisha.
Na kwa kweli anisamee kama mimi siwezi kuweka lens kwenye jicho langu, kama mimi siwezi kuvaa kikuku, lakini kikuku ni fashion, ni wa watoto wake wakivaa wanapendeza, lakini mwanaume unijie na kikuku, I'm so sorry kwa sababu tayari sasa hivi ni naye na nashukuru Mungu hakuja akiwa hivyo. Kwa hiyo ndio maana pia nilimpokea.
Kwa angekuja hivyo?
Hapana, angenikalia tu mbali.
Dar es Salaam ndio jiji ambalo linasifika kwa watu wajanja zaidi, si ndivyo? Basi sasa weekend hii hapa kulikuwa na mashindano ya Miss Dazon ambapo tulikuwa tunatafuta mshindi au tulikuwa tunatafuta mwakilishi ambaye atakwenda kuiwakilisha Dar es Salaam kwenye mashindano ya New Miss Tanzania 2018 na tulibahatika kumpata. Lakini before tujaenda kwenye mshindi, nataka tuzungumzie jinsi ambavyo warembo waliweza kujitambulisha kwenye mavazi yao ubunifu, kwa sababu tulishaona hivi vitu vikiwa vinafanyika mbele mbele huko kwenye Miss Universe au Miss World, watu wakiwa wanaenda au washiriki wakiwa wanaenda pale mbele na kujitambulisha fulani fulani Tanzania, sijui fulani fulani Nigeria. Lakini kwetu kwa safari hii imekuwa ni ya kitofauti, kwa sababu mtu alikuwa akienda pale anajitambulisha Queen Elizabeth Kinondoni, yani ilikuwa na vibe fulani hivi nzuri ambayo kiukweli hata mimi nilifurahia nikasema wow, this is amazing, kwa sababu ni kitu ambacho hakijai kutokea, na kwa sababu ndo New Miss Dar es Salaam tunafanya na sisi tuko step moja mbele kuliko mikoa mingine, nikaona ni fresh kwa wao kuamua kufanya style hii hapo, na nataka nikuonyeshe kipati kidogo tu wakiwa wanajitambulisha warembo wa Miss Dar es Salaam. Kuna saa inafikaga inakuwaga saa ya tumbo joto pale mko mbele wawili, alafu anahitajika mshindi mmoja tu. Nakumbuka kwamba kulikuwa na Miss Kinondoni ambaye anaitwa Queen Elizabeth, pia kulikuwa na Miss Temeke ambaye anaitwa kwa jina la Nelly Kazikazi. Wawili hao walikuwa wameshikana na kutaka kujua nani ambaye ataibuka mshindi wa Miss Dar es Salaam 2018. Kila mtu alikuwa na stress, hata mimi nilikuwa nawaza pale, kwa sababu ukiangalia wote vichupa wako vizuri, wana sifa zote ambazo tunazitaka, na nikujuze tu kwamba hawa wawili wote wakati wanauliza maswali walijibu kwa Kiingereza na walijibu kifasaha zaidi. Na hapa ndipo ilikuwa kwenye kipengele kigumu cha wao kutaja mshindi ni nani, kwa sababu walikuwa kama vile wana shake shake. Kuna muda mpaka tabasamu likawa lina sita sita hivi.
Mbele. Hebu njooni hapa. Hapa. Mabibi na mabwana, kabla ya kumtangaza mshindi wetu.
Shindano kumtafuta Miss Dar es Salaam 2018 ambapo aliibuka mshindi Queen Elizabeth, ambaye huyu pia alikuwa ni mshindi wa Miss Kinondoni 2018, na Kapata bahati ya kuwa mshindi wa Miss Dar es Salaam 2018 na ndo atakwenda kuiwakilisha Dar es Salaam kwenye mashindano ya New Miss Tanzania 2018. Ukimtoa huyo pia kutakuwa na Nelly Kazikazi, pia kuna Sheila, pia kuna washiriki wengine watano ambao wao wamepata bahati ya kwenda kushiriki kwenye mashindano ya Miss Dar es Salaam 2018 ambao wao watakwenda kuiwakilisha Tanzania, na let's hope labda Dar es Salaam inaweza kachukua mshindi au mkoa wowote ule, tusubirie tuone. Na kumbuka washiriki tayari washaenda kwenye kambi zao kwa ajili ya kushiriki Miss Tanzania 2018. Mwenyewe anakwambia Gigy ni kiki, kiki ni Gigy. Bila yeye huwezi kupata kiki kwa sababu yeye ndio mtoa kiki. Na kwa nini atafute kiki wakati kiki tayari anayo? Gigy bwana, kitu ambacho yeye hawezi kukivaa ametutajia. Lakini kabla hapo nataka nikukumbushe kwamba Diva the Boss alishawahi kusema kwamba hajawahi kununua kanga wala dira kwa sababu hivyo vitu sio mapendekezo yake sana. Pia Country Boy alishawahi kusema yeye kuvaa manguo ya vitenge kama vile haelewi, lakini Gigy Money anasema yeye kuvaa sketi za charanga kiukweli hawezi kabisa. Yani kwanza anaona kama vile hazimpendezi. Kwa nini amesema hivyo? Gigy anatufafanulia zaidi.
Mimi sinaga chaguo. Tegemea ukivaa unajua nini? Jamani, kuna watu wanavaga vibaya. Zile sketi za malinda malinda zile.
Fid Q kwenye moja ya mstari wake katika ngoma yake moja hivi ya kitambo alikwambia hivi, nitakuwa mjinga kwa sekunde then utajua mwenyewe unamalizia kitu gani. Ni kwamba, na nasema hivyo kwa sababu tulikutana na baba ambaye anafanya biashara za vipodozi Mwenge, na tukamuuliza hivi kuna tofauti gani kati ya body spray, perfume na body splash, na hizi zinatumika vipi? Hivi unajua kama kabisa kwamba kuna perfume ambazo unapulizia pindi unaposuuza nguo wakati wa kuianika? Unalitambua hilo? Unajua matumizi ya body splash, unajua matumizi ya body spray, na vipi matumizi ya perfume hizi ambazo tumezizoea? Unajua matumizi ya deodorants? Eh? Majibu sasa yapo kwenye Storm ya Clouds TV, na hapa tunapata somo kidogo kutoka kwa mzee ambapo anatuelekeza jinsi ya kutumia hivi products zote, namna ambavyo unatakiwa kutumia ili ukitoka utoke na harufu nzuri. Wenyewe wanakuambia unukie kama uwaridi.
Ni deodorant. Kazi yake kubwa, kwanza jina lake inaitwa Old Spice Deodorant. Kazi yake kubwa ni kutoa jasho katika kwapa pamoja na kusafisha kwapa. Tarudi hapa. Hii ni body splash. Kazi yake, yani kwanza ni body splash ya kike. Kazi yake ni mwanamke ametoka kuoga, kabla hajapaka kitu cha aina yoyote mwilini, kwanza inatakiwa ipulize kwenye ngozi kabisa, kwenye mwili. Perfume kazi yake ni kupuliza kwenye nguo, ila perfume nazo zinatofautiana ustandard wa perfume. Hii perfume special yake unafua nguo, ukishafua nguo unabonyeza vitone viwili kwenye maji, yani wakati wa kusuza kabisa unapuliza kidogo mara mbili, halafu unachanganya ile maji zile nguo, halafu unaanika. Baada ya hapo ukisha pasi perfume inaanza kuretort.
When you look good, you feel good, au sivyo? Basi weekend hii hapa tulikutana na Anthony Mavunde, mwanasiasa ambaye kiukweli tunaweza kusema ana muonekano mzuri sana. Ukifikiria au ukiangalia picha zake jinsi ambavyo wanakuwa anavaa, lazima ujiulize huyu jamaa anatumia muda gani kuvaa, huyu mheshimiwa mbona anatupia sana? Lakini mwenyewe anakuambia anatumia dakika 10 tu kwenye kuvaa. Na hapa nikamuuliza, vipi ndugu yangu mheshimiwa, style gani ya nywele ambayo wewe unaipenda lakini huwezi kuiweka? Achana tu na umri kwenda, lakini wewe unapenda sana kuona vijana wengine wameweka. Na hapa anatuelezea
Ah, si unajua wanaume tunachukua muda mfupi sana ndugu yangu. Tunachukua muda mfupi sana, hizi dakika 10 tu. Ah, staili nzuri ni kama zile style anafanyaga Pogba ile za kuweka ways katika nywele na kuweka urembo ambao mimi siwezi kufanya, lakini huwa inavutia kidogo. Yeah.
kama wenyewe wanavyokuambia mapochopocho, masanjali na vitu kama hivyo. Na hayo ndio yalikuwa mapochopocho kwenye Storm Trends ya Clouds TV. Mimi naitwa Anderson Dixon na kuacha na Lilian Masuka kwa ajili ya kuendelea kupata more infos kuhusiana na masuala mazima ya fashion.